Tumsifu Yesu Kristo. Tunawashukuru mapadre na watawa wazawa wa parokia hii, kwanza kwa zawadi zenu na kwa neno zuri ambao mlitoa kwangu na kwa Padre Nelson Mapembe. Asanteni sana. Kwa muda huu naomba nitumie nafasi hii kusema machache kama paroko anayeondoka katika ofisi hii na kuachia ngazi kwa mtu mwingine anayeingia. Kwanza ni neno la shukurani. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna pekee aliyenipa zawadi ya uhai na zawadi ya wito mtakatifu wa upadre. Ni pili, niwashukuru sana maaskofu wetu, kianza na Askofu Tarcisio Ngalalekumtwa, ndiye aliyenipadilisha na kwa kunituma pia kuja kufanya kazi hapa mwaka ule wa 2016. Baba Askofu Ngalalekumtwa aliwatuma mapadre kadhaa wanisindikize kufika hapa parokiani, na niliambiwa uwepo kanisani Chosi saa 5:30 ukiwa tayari na mapadre wenzako na waamini watakuwepo pale wanakusubiri. Walionisindikiza alikuwa ni mmojawapo aliyekuwa paroko wa parokia ya Usokami, wakati huo alikuwa Padre Vincent Mwagala, ambao leo ndio askofu wangu. Nakumbuka mwaka ule tulisimama hapa mbele hii mbele ya altare hii, tukaongea machache mliokuwepo, lakini tulisali sala fupi ya kumwombea pumziko la amani aliyekuwa paroko wakati huo, Padre Sosthenes Kibiki. Ndiye niliyepokea majukumu kutoka kwake. Niombe kwa nafasi hii tujipe ukimya mfupi kidogo, tumwombee Padre Sosthenes Kibiki. Raha ya milele umpe Bwana, na starehe kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Asante. Toka hapo safari ya maisha ikaanza na kuiendeleza parokia hii hadi kufikia leo hii mwaka huu wa Bwana, mwaka wa 2024. Ukihesabu hapo ni miaka 8 ambayo nimekuwa hapa na ninyi nikiwatumikia na kuiendeleza kazi ya Mungu katika mazingira haya. Mhashamu Baba Askofu, katika kipindi hiki cha miaka 8 ya utendaji wangu wa kazi katika parokia hii, mambo mengi sana tumeyafanya kwa ushirikiano na waamini hawa na mapadre kadhaa ambao walitumwa kuja kunisaidia. Wa kwanza alikuwa Padre Anthony Muhile, ndiye alinisaidia kwa mara ya kwanza. Baada ya hapo akaja marehemu Florence Mlango, anayepumzika kwa amani, na yeye alinisaidia pia. Baada ya yeye akaja Padre Isaac Nzigirwa, paroko wa parokia ya Nyororo. Baada ya hapo akaja Padre Nelson Mapembe ambaye leo ndio paroko wetu mpya parokia ya Chosi. Wote hawa wameonyesha ushirikiano mkubwa sana kunisaidia kuongoza parokia hii na kufikia hapa tulipofikia. Wote kwa pamoja binafsi nasema asanteni sana mapadre wote walionisaidia katika kazi hii ya pekee. Pamoja na hayo yote, Baba Askofu, tuliweza kujenga makanisa mbalimbali na katika hayo mengine tayari yamekwisha kufunguliwa. La kwanza ni kanisa la Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, kanisa la Kigango cha Uturo. Hili limefunguliwa mwaka wa 2022 na Mhashamu Baba Askofu wetu Tarcisio Ngalalekumtwa. Tulipokuwa tunafungua kanisa lile, Baba Askofu Ngalalekumtwa alisema kanisa hili ni kubwa, linafaa kuwa parokia. Na mimi nikamwambia Baba Askofu, inawezekana kuwa parokia kwa sababu jiografia pia nayo inaruhusu. Na niwaambie wazi ndugu zangu, leo hii tulikuwa tunateta na Baba Askofu hapa, kawa nauliza mambo fulani fulani ya kichungaji, na nikamdokezea wazo hilo, na akasema waambie watu wa Uturo inawezekana kuwa parokia. Kwa hiyo watu wa Uturo na vigango vinavyozunguka ukanda Sasa ya Uturo. Tumefanya mambo mengine mengi tu, ikiwa ni pamoja na kulinda mipaka yetu ya parokia yetu ya Chosi, tukitambua kwamba hapa tumepakana na wenzetu wa jimbo la Mbeya, jimbo kuu la Mbeya, tunapakana pia na wenzetu wa TANAPA na tunapakana pia na wenzetu upande huu wa milima ya Makete. Basi kote huku tumeweza kuimarisha mipaka yetu ipo salama. Naomba nitamke wazi kabisa Baba Askofu kwamba mipaka ya parokia hii mpaka sasa ipo salama salimini. Kwa hiyo nawashukuruni sana ndugu zangu nyote wana parokia yetu ya Chosi kwa ushirikiano wenu mlionionyesha mimi tangu nilipoanza safari ya maisha hapa mpaka hivi leo naondoka. Na washukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabariki, awatunze, awaneemeshe na aweze pia kuwaongoza katika safari ya kiroho inayoanza sasa kwa Padre Nelson Mapembe. Naomba muonyeshe ushirikiano wa karibu kama ambavyo mlinionyesha mimi na mapadre wengine waliotutangulia. Mhashamu Baba Askofu, Padre Nelson Mapembe mimi namfahamu vizuri. Nina uhakika na imani ya kutosha kabisa anaweza kuendeleza kazi hii vizuri bila shida yoyote. Mhashamu Baba Askofu, nikuhakikishie pia mali zote za parokia hii zipo katika mikono salama kabisa. Wakati ule naingia katika parokia hii, nyinyi wenyewe mlinituma nifuatilie na kuhakikisha mali zote zinarudi katika mikono ya parokia. Nilihakikisha na mali zote zipo katika mikono salama na yote ipo ndani ya parokia yetu ya Chosi. Na yote haya nimeyaweka katika maandishi, naita inventory Baba Askofu. Yote hii nimeandika katika maandishi na nimemkabidhi pia Baba Paroko mpya, ataona katika maandishi nini kiko wapi, wapi kuna nini, kigango gani kina ardhi eka ngapi. Yote hivi nimeandika, viko wazi katika maandiko na nimekabidhi katika ofisi ya Baba Paroko. Niendelee kukushukuru wewe mwenyewe Baba Askofu kwa kuniteua niwe paroko wa parokia ya Usokami. Asante kwa kuniamini na ninaahidi sitakuangusha. Naenda kufanya kazi kama ambavyo nilikuwa nafanya kazi kwa ushirikiano na watu hawa wa Chosi. Mhashamu Baba Askofu, sisi wanachosi tumetoa zawadi kwa padre wetu paroko mpya, lakini pia hata sisi viongozi wa parokia hii ya Chosi, halmashauri ya parokia, tunatambua kwamba pale unapoishi Mafinga bado ni mazingira mageni mageni, kila kitu bado hakijakamilika. Tunafikiri nafasi hii na wewe tukushike mkono kama sehemu ya asante, kama sehemu ya kukupongeza kwa utume mpya ambao umeuanza. Tunacho kitu kidogo sana, na ukabidhi kidogo kabahasha kwa ajili ya mafuta utapokuwa unatoka Chosi kuelekea pale jimboni, walau mafuta ya diesel isikusumbue njiani. Naomba ndugu zangu viongozi, karibuni tumkabidhi Baba Askofu zawadi hiyo ya pekee. Mwisho, Baba Askofu, tunakupa pia baadaye au kesho unapoondoka hapa parokiani kwetu, tutakuwa na kidogo chakula kwa ajili ya kupeleka pale jikoni kwako ili walau njaa isikusumbue. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana ndugu zangu nyote, waamini wote. Mungu mwema aendelee kuwabariki na karibuni sana tena sana Usokami. Na baada ya kusema maneno yangu hayo, naenda kumkaribisha sasa paroko wetu mpya wa parokia ya Chosi aweze kuzungumza yake machache alionayo, na baadaye